Nilichogundua ni kwamba sisi Yanga tulifungwa na Simba tukiwa tuna stress za kutolewa klabu bingwa, lakini Simba ni timu ya kawaida sana. Lakini kongole sana kwa Azam, wameonyesha Simba wanapokosea ni wapi, ila tu niseme kwamba alichokosea Mgunda kurudisha jinsi ndio chokosea.
Ndio alichokosea, sio labda kwenye kupanga kikosi.
Yeah. Hamna Simba, hamna timu. Simba hamna timu, yaani ni kikundi cha wauni. Yeah.
Una maana gani ukisema kikundi cha wauni?
Yaani ni kama vile sako au vikoba, watu wanajikusanya kutoka Mbagala, Magomeni, sijui hapa Ilala, wanakuja kukopa. Lakini Simba hamna timu bro. Sisi Yanga tumetolewa klabu bingwa, tulikuwa tuna stress. Tunawaza tumekosea wapi. Right, kama isingekuwa tumetolewa kule, Simba alikuwa anakufa nyingi. Leo Azam ameonyesha Simba kwamba mnakosea wapi. Kila siku anachokisema kocha wao ni kwamba ball litembee. Leo nadhani sio timu gani imetembeza ball.
Wewe utusaidie kidogo kwa namna ambavyo umeiona, maanake unaufahamu mpira vyema. Boli wapi imetembea?
Azam mcheza mpira mkubwa. Azam mcheza mpira mkubwa, lakini sidhani kama kuna mwana Simba yoyote ambaye atasifia kiwango cha Simba leo kucheza mpira. Azam mcheza vizuri sana, kuna jezi namba 2 sijui na nani, na Kibra Junior alivyotolewa baada ya kuingia Idinado, mimi nilizani labda kama mzani utakuja kubalance, lakini mpira umeenda vizuri. Kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Simba leo hii wamekosa pointi 3, basi tukutane ligi inaendelea.
Goli lile la Prince Dube unalizungumza vipi?
Goli kama lile ni magoli ambayo tuzo zinazidi kushuka. Goli ile kesho Mama Samia huenda akasema tena tuzo zinashuka na bei za mafuta zinashuka. Mwigulu Nchemba atasema hilo.
Kwa sababu ya goli lile.
Goli lile goli zito sana ile. Mimi naamini kwa wana Simba ambao walikaa majumbani kwenye TV, kuna wengine tayari washapata pressure na visukari kupitia goli lile.
Unawaambia nini sasa watani zako? Maana mpaka sasa hivi nyinyi ni unbeaten na mpo kileleni pale.
Unajua kitu ambacho Simba walikuwa busy nacho sana kwenye mitandao, walikuwa busy sana na kocha Nabi kuliko game hii. Kwa niwaambie tu ni kwamba mambo ya Yanga wayaache, waendelee na mambo yao. Wao wako busy kwenye mitandao kuisema Yanga, Nabi aondoke, sijui Nabi hafai, wanasahau kwamba wana game wao. Kwa kikubwa ni kwamba niwapongeze wana Azam.
Asante sana, asante sana.
Mr. Azam ndo kama mnavyomuona hapa.
Ndio. Naitwa bosi mchezaji, shabiki kindakindaki la Azam FC. Ninafurahi sio kuwa na kifani.
Mbona kama uamini vile?
Kwanza siamini kwa sababu goli ilikuwa inahamishwa.
Una maana gani?
Goli lilikuwa linahamishwa. Huwezi amini Dube sio kosa goli la namna ile. Dube ana mpira anapiga pembeni. Dube yule namjua mimi. Goli lilikuwa linahamishwa, that's why tumepiga ball con moja. Walikuwa wanakufa 8.
Walikuwa nakufa?
Walikuwa wanakufa 8. Niambie wewe wao mpiga kosa kosa gani? Kosa kosa ipi umeona imesisimua hata wao kanyanyuka kwamba.
Bwana, tuko na shabiki wa Simba ambaye ametoka kutazama game ya Simba dhidi ya Azam FC. Azam FC anaondoka ushindi wa goli 1-0. Baada ya miaka 5 Azam FC anapata ushindi dhidi ya Simba katika mchezo wa ligi kuu. Bwana, umepokeaje matokeo haya?
Nimeyapokea matokeo kama matokeo na kwa huzuni na kwa jinsi ilivyotokea ndo kama hivyo. Sababu lazima kuna matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hiyo leo tumekubali kwa sababu tumezidiwa, tukiangalia wachezaji wengi tulionao ni majeruhi, na kwa jinsi ambavyo hata mfumo wa mwalimu leo kidogo naye mfumo kama vile uliweza kumshinda kiasi fulani. Kwa sababu kama mapema aliweza kuangalia mapema alitakiwa afanye mabadiliko, lakini hakuweza kufanya mabadiliko yale.
Atoke nani aingie nani?
Ha?
Atoke nani aingie nani?
Kwa mapema tayari kiungo kama namba 2 ilikuwa tayari, alikuwa anaweza kufanya mabadiliko. Hata angeweza kumchezesha Inonga akacheza namba 2, alafu Kennedy Juma akarudi pale namba 4. Kutokana na hali ile tayari Nyoni alikuwa ameshapaya. Na ukiangalia hata kiungo namba 3, namba 6 leo Kapama alikuwa hana uwezo wa kukaba, alikuwa hawezi kukaba viungo jinsi wachezaji wa Azam wanavyoweza kuzunguka, wanaingia wanavyotaka, wanacheza wanavyotaka wao.
Lakini Inonga hajawahi kucheza pembeni, mara nyingi anacheza katikati. Erasto Nyoni mchezaji ambaye amekuwa akicheza namba zaidi ya moja uwanjani. Uone kwamba alikuwa ni maamuzi sahihi kumchezesha pembeni?
Alikuwa na uwezo wa kuweza kumrudisha hata Kapama. Kapama alikuwa anaweza kumrudisha namba 2 na akaweza kuicheza. Lakini kutokana na Nyoni, Nyoni hawezi kuicheza namba 2 na alikuwa hawezi kwa sababu alikuwa akifika mahali hawezi kurudi nyuma. Na hiyo ndio iliweza kusababisha hata kuweza kumfanya Dube kuweza kupita mahali ambapo aliweza kucross, aliweza kumshinda speed na akaweza kuelekea maeneo ambayo ni ya golini, na goalkeeper naye aliweza kuto kujiposition kwa haraka, aliweza kutokuliacha goli na akaweza Dube kama Dube, ukiweza kumwachia nafasi hawezi kukuacha. Hicho ndio kilichoweza kutuponza na akaweza kuingia mahali ambapo sipo.
Kabla mchezo wa leo, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wana imani kubwa na kocha Juma Mgunda na wengine walikuwa wanaamini kwamba anastahili kupewa timu. Kwa mtazamo wako, baada ya kiwango cha leo na kulinganisha kiwango kilichopita, Simba wanaendelea, wanatakiwa kumpa mkataba wa kudumu?
Mkataba wa mwalimu kama mwalimu pale, nadhani mapungufu naye yenyewe ni benchi lake la ufundi, na inawezekana labda hata kiasi fulani ambapo kama ushiriki wa leo kuna Matola, unawezekana kuna madhaifu ambayo anaweza kupewa na Matola, kwa sababu bado tuna imani na Mgunda na bado tuna imani kana kwamba kocha ana uwezo, ila Tunatakiwa sasa hivi kama ni kocha mzawa anatakiwa ajifikirie na aangalie maumivu aliyopata wana Simba, kwa sababu maumivu tuliyopata ni makubwa mno na yanaumiza, na ni kiasi kikubwa ni kwamba yeye kama mwalimu anatakiwa ajiangalie ni wapi alipoumia, kwa sababu kuna baadhi ya watu tumezidi kumletea maneno ambayo yanakuwa kweli yanatuumiza kama wana Simba, kwa sababu tunazidi kupoteana na mchezo aliouchezesha na uwezo aliouonyesha ulikuwa ni mdogo mno. Sasa kama majeruhi alitakiwa aangalie ni jinsi gani ambavyo anaweza kuangalia timu inaweza kucheza.